Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, hapa ni katika eneo la soko kuu wilayani Kyela ambapo wadau wa sarafu mtandaoni almaarufu kama Pi Network wameweza kufanya shughuli zao za ununuzi na uuzaji wa bidhaa mbalimbali kwa kutumia sarafu ya mtandao. Je, sarafu ya mtandao ni nini? Na je, wadau hawa wamewezaje kununua na kuuza bidhaa zao kupitia sarafu ya mtandao bila kuwa na pesa taslimu? Nimezungumza na wadau hawa kutoka hapa eneo la soko kuu Kyela kutuelezea kinaga ubaga.
Pi Network ni sarafu mtandao, ambapo sarafu hii inapatikana kwenye simu zetu za smartphone, ambapo sarafu hii unaipata bure, sababu sarafu hii imetolewa na Marekani wa Marekani. Mwanzilishi wa sarafu hii anaitwa Bwana Nicolas Kokkalis, yuko Marekani pale. Kwa hiyo ukiingia Play Store utaipata hii sarafu bure. Utadownload pale ile application, utaandika Pi, ukiandika tu P itakuja Pi Network. Una confirm, unajisajili, unaendelea kuchimba. Kile ikifika baada ya masaa 24 unakumbuka kubonyeza kile kitufe. Unabonyeza kile kitufe, unaendelea kuizalisha. Kadri unavyozidi kuendelea kuizalisha, ndio unavyozidi kujikusanyia Pi kwa wingi.
Kwa majina naitwa Pronet Mtei, ni pioneer wa Pi Network Kyela. Mimi nimeanza Pi Network mwaka huu mwezi wa 3. Ni network ambayo ina matunda baadaye na ni network ambayo watu wana spidi kubwa sana kwenye kutengeneza fedha, kwa sababu huku tunakoelekea tutanunua kwa Pi, tutauza kwa Pi, biashara nyingi zitakuwa kwa mfumo wa Pi. Na kwa matarajio tunayotegemea kwa sasa, Pi moja itakuwa na thamani ya dola 314,159, ambayo ni wastani wa fedha ya Kitanzania kama milioni 700. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunachimba kuzitengeneza zile Pi, tunategemea kwamba kuwa na mafanikio makubwa mara hii Pi itakapoingia sokoni kama sarafu mtandaoni na kuanza kufanya kazi. Tunategemea kuwa na mafanikio makubwa sana kwetu sisi binafsi na taifa kwa ujumla, kwa sababu kodi itaingia pia kupitia biashara tutakazofanya kwa kutumia Pi.
Jina langu naitwa Tabia Richard Mwaihojo, ni mwenyekiti mkoa wa Mbeya, ni mdau wa Pi Network, sarafu mtandaoni. Kwanza tuko mahali hapa ni Kyela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Tupo kwa ajili ya kufanya barter trade, yani kubadilishana vitu kwa sarafu mtandaoni, ambapo hizi sarafu tumezimiliki kwenye simu zetu. Kwa hapa tunapofanya, tunafanya biashara ya mtandao, tunanunua vitu na kuuza vitu kwa njia ya sarafu. Na nafikiri tumeona wadau wengi wamejitokeza kupata elimu, lakini pia niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote na Wanakyela wote mkoa wa Mbeya kwamba tupo kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo tunatamani watu waelewe fursa hii, kwa sababu tunako kwenda ni digitali zaidi. Hatutakuwa tunashika pesa makaratasi, tutakuwa tunatumia simu zetu ama unatumia kompyuta yako na unafanya miamala mahali popote unapohitaji huduma.
Gideon Mwaberita, ni mwanakyela, lakini huu mradi namna tulivyoupokea, tuliupokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu tunaona kabisa tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, kwa maana tunaachana na fedha za makaratasi tunakwenda kuhama kutumia fedha za kidigitali. Kwa kwenye kidigitali lazima tutumie mambo ya cryptocurrency. Hizi ndio fedha ambazo zitatumika kwa sasa hivi. Kuliko ni ule tabia za kubeba fedha kwenye magunia, sasa hivi ule mfumo umeshapita. Lakini moja kwa moja baada ya kupokea hii elimu tumeamua kuanza kusambaza ujumbe huu kwa wadau mbalimbali, namna gani jamii inatakiwa inufaike na mradi huu. Sasa hivi kwa Kwa hizi teknolojia zinazokwenda nazo, tumeamua tuchague ili eneo la soko ili tuweze kutumia, kwa sababu bidhaa nyingi zinazopatikana ni sokoni. Kila kitu kinafanyika sokoni. Kwa hiyo lazima tutumie eneo la soko kwa ajili ya kufanya barter trade. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia kwa haraka haraka hii huduma ambayo ukiangalia pamoja hapo hapa nimeshika hii juice nimenunua kwa Pi ambayo nimenunua kwa 0.00019 ambayo thamani yake ya Pi ambayo ilikuwa kabisa ni kwamba fedha ni ndogo mno ukilinganisha na fedha za kawaida sasa hivi za Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri kama nilivyotangulia kujieleza mara kwanza, huu mradi umepokelewa kwa upana zaidi. Lakini pia ukiangalia eneo letu ni finyu. Sasa hivi nafikiri vitu vingi vimeanza kununuliwa kwa gharama za Pi. Ukiangalia Hadija Hoteli, nimeenda kubuki chumba leo kwa Pi cha thamani ya shilingi 100,000. Kwa hiyo nitalala siku mbili pale, nimeshalipa 200,000 kwa Pi. Kwa tayari ni namna gani watu wameupokea mradi kwa nguvu zaidi.